Viongozi wa taasisi ya World Changer wanaongeleka
We are very approachable people.
na tunaingilika kwa namna yoyote ile, na lengo letu ni kuhakikisha hao watoto wanafika mahala,
We are very approachable. Our aim is to make sure that they have a step somewhere.
maana mwisho wa siku mkikaa nao tu nyumbani hawatafanya kazi yoyote, na mwisho wa siku watapata mimba za utotoni.
We have to empower and to stop all the early pregnancies.
Lakini mwisho wa siku hata unyanyasaji ambao unafanyika kwenye majumba unaweza ukaongezeka kama tukiwakalisha tu majumbani huko.
If we won't take good care of them, they continue to be tortured.
Kwa hiyo wazazi ambao hawana uwezo, na tuthibitishe kweli hawana uwezo, wawalete vijana wao, na nina uhakika Mwenyezi Mungu hajaweza kuwanyima chochote.
So we ask,
Hata wakichangia kitu chochote, kuna namna ambavyo tunaweza kukawa empower ili waweze kusoma.
don't hesitate to bring your student here, no matter how your economic level is. But we're here, we're approachable. Let's know your status, and we will make a plan for you.
Kwa hiyo ninawakaribisha sana, lakini zaidi kwa mustakabali wa wilaya kwa ujumla, niombe halmashauri ya wilaya Serengeti, nguvu iliyoiwekeza ndani ya taasisi ya World Changer iendelee kuwa hivyo hivyo.
Moreover, for the future of this district, it's my humble request to Serengeti District, how they have invested to World Changer, they should continue with the same efforts.
Wilaya imekuwa bega kwa bega na sisi kwa wakati wote.
They have been working with us very closely.
Tulipokuwa tunapitia changamoto wamekuwa pamoja na sisi,
Whenever we went through any challenges, they were with us.
lakini wasingekuwa pamoja na sisi hata tungewaalika wasingefika hapa,
If they were not with us, even if they could not attend,
na wasingetoa hata ridhaa ya kuleta Mwenge wa Uhuru hapa,
they could not even give the permission for the Freedom Torch to be here,
ambapo Mwenge wa Uhuru ni ishara au ni simbo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
which the Freedom Torch symbol is the symbol of the president.
Kwa hiyo tafsiri yake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafika hapa indirect.
So that means that Dr. Samia has been here indirectly.
Kwa hiyo naomba sana tuwapigie makofi makubwa sana halmashauri ya wilaya Serengeti pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
So let's have a hand of applause to Serengeti District.
Naomba tupige makofi na vigeregere.
And
Mafunzo yao bila kuendelea, taasisi imeamua kuanzisha fani za ufundi ili kuwasaidia waweze kujikwamua kutokana na umaskini.
Mujibu wa ratiba yetu, sasa ni wakati wa kutunuku viwanda miezi 6.
Hadi sasa taasisi ina jumla ya wanafunzi chuo kizima ni 63 na leo wanafunzi 16 wanahitimu. Tunatambua changamoto ambazo wanafunzi hawa wanazipitia pindi wanapotoka hapa. Kwa kutambua hilo, taasisi imeamua kupatia wanafunzi hawa kila mmoja cherehani kwa riba nafuu ili wasipate adha watakapokuwa ndani ya jamii inayowazunguka. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana tangu taasisi ianzishwe ni mengi. Kwa kuyataja kwa ufupi tu ni kwamba kumekuwa na ongezeko la wanafunzi kadri siku zinavyosonga. Tumefanikiwa kuongeza kozi mpya, tehama, ususi na upambaji. Kuwafadhili vijana wetu 16 wahitimu kwa kuwapatia vyerehani vyenye thamani zaidi ya milioni 4 ili kuwasaidia pindi wawapo uraiani. Uwepo wa miundombinu rafiki kwa ajili ya kujifunza, majengo, vifaa. Tumefanikiwa kusajiliwa rasmi kama chuo kinachotoa mafunzo ya ufundi. Zaidi, Mwenge wa Uhuru kukifungua chuo rasmi imekuwa ni heshima kwa taasisi na kwa wilaya na kwa mkoa kwa ujumla. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tuna tatizo la uelewa mdogo au mwamko hafifu juu ya elimu ya ufundi, kwani baadhi ya wanafunzi huzuiliwa kuendelea na masomo ili waolewe. Hivyo elimu zaidi itolewe kwa wazazi na walezi juu ya umuhimu wa elimu ya ufundi. Jamii tunazozihudumia haziwajibiki ipasavyo.
Kuendeleza mahusiano mema na chuo hiki na ujirani mwema ndani ya jamii hii,
as a part of good relationship with this neighborhood,
wameanza kuchukua watoto watano
they took 5 students from our neighborhood
kwa ajili ya kuwasomesha bure kwa gharama zao.
just to take care of them and make them study here for free.
Kwa hiyo tunapongeza sana chuo kwa kuliona hilo na kujenga mahusiano na jamii inayozunguka chuo hiki.
Thank you so much for doing so. That is a good relationship you're building with this community.
Lakini kwa wale wahitimu
But for the graduates,
Muwe mfano huko mnakokwenda baada ya kumaliza masomo yenu yaliyokuwa hapa,
You have to be a good example after completing your studies.
ili wale ambao mnawaacha sasa na wengine wanaokuja wajifunze kitu kutoka kwenu cha maana na cha heshima mitaani na vijijini.
That's the remaining student who are going to remain here, and those who you are going to meet at the villages, they have to learn something good from you.
Niwatakie kila la heri na Mungu awape.
Halmashauri it has billions of money kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini nikiangalia nyinyi mliomaliza ni vijana, mnaitumiaje sasa hizi fursa? Na nimeambiwa hichi chuo cha WORLD CHANGER kinaenda kuwapatia cherehani 14. Msiende kuziweka nyumbani, zipelekeni mjini mkazalishe. Yaani mtu akimuona mmoja na cherehani yake pale anazalisha, atamshawishi hata mtoto wake au walioko nyumbani aje ajifunze apate ufundi. Sasa kwa kuanzia tu hapa, tumeona WORLD CHANGER wanaisapoti serikali, wametoa cherehani 16. Am I right? Ehe. Sasa niwaombe mtengeneze it's like an association au umoja. Sijui tunaelewana au mnaniangalia tu? Mnaniangalia? Unajua huwa namaanisha eh? Mjitengeneze into groups. Hata kama ni wasaruni, jiungeni. Mkishajiunga mnakwenda kuomba mikopo halmashauri. Mtendaji wa kata simamia hivi. Alafu nipe mrejesho baada ya mwezi mmoja. Nini kimeendelea? Na mimi sasa kuwasapoti, napenda sana mafundi cherehani na wengine wote mliosoma. Katafuteni room pale mjini, mimi nitawalipia miezi 6 ya kuanzia, na muwe serious. Nataka wiki kesho mje mnisumbue nitoe hiyo fedha niwalipie. Sasa mkishaanzisha mkiwa na ile ofisi, mtapata tenda za shule. Tuna shule nyingi za serikali na za msingi. Tuna almost shule 213 shule za msingi. Wale watoto lazima wavae sketi, lazima wavae shati, lazima washone. Na watoto wadogo wanaharibu nguo. Mimi na watoto wadogo kila baada ya miezi mitatu nashona suruali. Mpaka zingine inabidi niweke viraka huko. Miezi miwili imechanika. Soko lipo. Hamkutakiwa kulalamika hapo, uelewa mdogo. Soko lipo ni kubwa mno. Sasa hivi hapa tuna hichi chuo. Ina maana tungekuwa na association chetu, tunachukua hata tenda ya kushona hizi na nili mlizovaa. Lakini hapa naamini kila mtu ameweka kwa fundi wake. Na yamkini ukacheleweshewa mpaka ukakasirika. Unajua kimenipelekea hichi nini? Kwenye kipindi cha Mwenge kulikuwa kuna sare ya mkoa. Tukaambiwa tushone ndani ya siku 3 nilipata ile sare. Nimeenda sokoni, kila nikienda wananiambia pamejaa, hawana nafasi. Sasa nikasema what kind of this? Hatuna vijana. Kumbe tunao wako nyumbani, alafu wanasema eti hii kozi haieleweki. Kwa what did I do? Nilichukua kile kitenge nikapachika hapa nikavaa nguo nyeusi ili nifanane na wenzangu. Lakini kungekuwepo na nyinyi pale mna ofisi yenu, si ningekuja mkanishonea mkapata hiyo hela. Tumeelewana eh? Sasa next time nikija ili isiwe changamoto. Mtendaji wa kata simamia ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu kuna procedures zipo zinatakiwa ziwe complied. Sasa hakikisha wanatengeneza kati. Zimeisha dakika ngapi wewe? Kwa hiyo yani mimi na sisi hawa ndio walengwa wangu hawa. Nataka hata kama nikiondoka hapa mnanikumbuka. Sawa eh? Tusiwaache hivi hivi. Kwa hiyo mje mnisumbue. Hiyo imekaaje? Si hotuba imeisha au? Kiukweli sisi tunawashukuru kwa kuwa mmekuwa ni wadau mbalimbali wa maendeleo, shughuli zetu nyingi za kiserikali mmekuwa ni supporter. Tunawashukuru sana na muendelee kuwa hivyo hivyo. Lakini sambamba na hilo tunamuona mama yetu mpendwa, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akihangaika kutembea maeneo mbalimbali kutafuta fedha kwa ajili ya wananchi wake. Tumeona eh? Sasa hivi mashule kila kona yamejengwa, huduma za afya zimeimarika kila sehemu. Lakini sasa nyinyi WORLD CHANGER mmemuunga Mheshimiwa Rais mkono, tunawashukuru sana. Kwa sababu kitendo cha kuanzisha kituo cha afya, kutoa hii elimu, in fact hii ni kazi iliyotakiwa kufanywa na serikali, lakini nyinyi mmefanya. Lakini sambamba na hilo kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Na kipindi tutakapopata wasaa wa kuwasiliana naye tutamwambia taarifa zenu, the way kituo chenu kinavyo operate. Na niwaombe tu wadau tuendelee kuwaunga mkono kwa sababu hichi ni chuo halali kabisa, ni chuo kilichosajiliwa na Wizara ya Elimu na kimefunguliwa na Mwenge wa Uhuru.
Kama mkurugenzi alivyosema, kuleta Mwenge wa Uhuru sio kitu rahisi. Yaani ukiona ule Mwenge wa Uhuru ni kama umemwona Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kina baraka zote. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali wasifiche watoto nyumbani. Na hata watoto ambao tunasema mtoto ni chini ya miaka 18, kama alikatishwa ndoto zake kwa kupewa mimba, kwa sababu Serengeti inaongoza kwa watoto kupata mimba za utotoni. Kwa hiyo tunaomba waje wajiunge hapa kwenye hichi chuo chetu wapate utaalamu. Kwa hiyo kuanguka sio kuteleza. Sambamba na hilo, ameweza kusema ndoa za utotoni zimekuwa ni nyingi, mimba za utotoni. Lakini sasa hizi mimba za utotoni zinachangiwa na vitu vingi. Kwa upande wa Serengeti tumesema ili changamoto ni kubwa. Lakini ni watoto nyinyi wenyewe na nyinyi mnachangia. Si mnasema, lakini na nyinyi wenyewe mnachangia. Hujafikia umri, unawahi hayo mambo ya nini? Subiria, utayakuta, utafanya mpaka utachoka, hata utakimbia mwenyewe. Wazazi wengi mnapenda ng'ombe. Yaani ukisikia ng'ombe. Kwa hiyo niwaombeni kupitia halaiki hii, tuache watoto watimize ndoto zao. Na baada ya kupata ndoto zao watakuja kuwasaidia. Mnaona hawa wamemaliza, wanakuja kuwa msaada kwenu. Na unaweza ukajiona wewe ni mwamba au una nguvu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unajua nguvu huwa zinapungua, tunategemea hawa. Hivi sio tunaelewana eh? Sasa mkishawakatisha masomo, unamuoza, hamkai karibu na mabinti, hakuna muda wa kuongea. Wazazi sasa hivi tumekuwa bize. Pateni muda, kaa na mtoto wako. Dunia imebadilika. Unamuona mtoto anakuwa, mpe, mwambie, kaa ongea naye. Mwanangu umekuwa binti. Ukimruhusu tu mwanaume akakugusa una mimba. Kwa hiyo mnakuwa mnaongea nao. Hata watoto wanakuwa na uhuru wa kushare na nyinyi. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, lakini na vijana mnaokatisha ndoto za watoto, sheria inawahusu. Miaka 30 gerezani.